Siku ukiwa mzee unaweza ukajuta sana kwa nini haukuanza kipindi ambacho ungali kijana na ulivyokuwa na nguvu tele. Watu wengi ambao wanajutiaga uzeeni ni wale ambao waliona fursa kipindi ambapo wapo kijana. Walisema nitafanya kesho, nitafanya mwakani, nitafanya nikistaafu. Walikuwa wanaogopa kuchukua hatua. Walikuwa wanaziona fursa, wanaanza kuuliza uliza baada ya kuchangamkia fursa. Mtu ameona fursa fulani, baada ya kuchangamkia hiyo fursa anaanza kuuliza, hivi samani, hii biashara vipi? Inalipa kweli? Anajikuta ule muda anauliza kwa watu, anaofanya research, anapoteza muda baada ya kuchukua maamuzi kuingia au kuachana nayo. Anajikuta anafanya miaka 4 anafanya research tu ya biashara fulani. Anajikuta hiyo biashara imeshapitwa na wakati. Anajikuta mpaka anazeeka, mpaka anastaafu, hajafanya kitu chochote kile. Anaanza kujutia, yule fulani nilisomaga naye, sasa hivi ana viwanda hivi na hivi. Kumbe mwenzake alivyokuwa kijana alikuwa haogopi. Akiona fursa sehemu yoyote, anafanya utafiti tu masaa au siku 2, siku 3, anachukua maamuzi, naingia au siingii. Watu wengi ambao walishindwa kuchukua maamuzi wakiwa vijana, walishindwa kuchangamkia fursa wakiwa vijana, walishindwa kupiga hatua ya kuchukua maamuzi wakiwa vijana, ndo watu walikuwa wanajilaumu sana kipindi cha uzee wao. Ndo watu ambao wanajilaumu hadi kesho, kwa nini sikuanza? Kwa nini sikufanya? Kwa nini? Kwa nini? Sasa kijana, iepuke hiyo kwa nini siku za usoni hapo baadaye, kwa kukubali kuchangamkia fursa iwayo yoyote ile inayokuja mbele yako. Mafanikio hayaji kwa siku moja. Kuna usemi unaosema hata Roma haikujengwa ndani ya siku moja. Ulikuwa ni mchakato wa muda mrefu kwenye kuijenga Roman Empire. Na wewe nakuhusia, anza mchakato wa kuchangamkia fursa angali ukiwa kijana. Mpaka unakuja kuzeeka, utakuja kuwa mtu mkuu sana. Utakuja kuwa na viwanda vikubwa, magari ya kifahari, majumba ya kifahari, uwekezaji bora zaidi. Siku zote wanasema kwa Waafrika, kufanya kosa kwa mara ya kwanza sio kosa, lakini kurudia kosa lile lile kwa mara ya pili, hilo kuna uwezekano mkubwa likawa ni kosa kubwa zaidi. God bless you. It's me, Rev_yaziel, mtumishi wa Mungu, mpaka mafuta wa Bwana.